Kulikuwa na mchungaji mmoja ambaye alipenda kusema, "Asante Mungu kwa tulichokipata, huenda tungepata mabaya zaidi." Maneno haya yaliwachukiza baadhi ya watu. Siku moja, mwanamume mmoja alifiwa na mke wake. Wakati wa msiba, mchungaji yule alisema tena, "Asante Mungu kwa tulichokipata, huenda tungepata mabaya zaidi." Mwanamume yule alikasirika sana, akahisi mchungaji anafanya mzaha. Baadaye, alimwalika mchungaji pamoja na familia yake kwa chakula cha jioni, akiwa na nia mbaya. Kabla ya kula, aliweka sumu kwenye chakula. Lakini kabla hawajaanza kula, umeme ulipiga shoti. Mtoto wa mwenye nyumba akaenda kuurekebisha, na kwa bahati mbaya alipigwa na umeme akafa papo hapo. Kila mtu alishtuka na chakula kikaachwa. Waliharakisha kumpeleka mtoto hospitalini, lakini alikuwa tayari amefariki. Wakati wa msiba wa mtoto yule, mchungaji alisema tena kwa upole, "Asante Mungu kwa tulichokipata, huenda tungepata mabaya zaidi." Mwanamume yule alilia kwa uchungu, akasema, "Ni kweli mchungaji, kama si tukio hili, leo wewe na familia yako mngekuwa mmekufa, maana nilikuwa nimeweka sumu kwenye chakula." Funzo: jifunze kusema asante Mungu hata unapopitia magumu, huenda alikuepusha na mabaya makubwa zaidi.